Ushawahi kumpenda mtu lakini kutokana na dini yako kali ukalazimika kuachana naye tu? Ungana nami kwenye recap hii kujua kwa nini nimeanza na maneno hayo. Lakini pia nakusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video hii ili uwe wa kwanza kupata movie zetu kila tutakapokuwa tunaziachia hapa Mswahili TV. Huyu dada anakwenda kwa jina la Tiwa, ni mtengenezaji wa keki na hapa alikuwa anapokea oda kutoka kwa mteja wake ambaye alikuwa anataka keki ya sherehe ya harusi. Mteja kwenye simu akauliza itakuwa bei gani kusafirisha keki hiyo? Tiwa akamwambia utalipia bei ya keki tu, tunawasafirishia wateja wetu kwa bure kabisa. Mteja akashukuru pale kwenye simu. Tiwa akamwambia na kutakia sherehe njema ya harusi, bye. Ana huyu mdogo wake anakwenda kwa jina la Lizi, alikuwa anatoka anaenda kazini, akaaga pale, anasema anasubiriwa na boyfriend wake nje. Akamwaga Tiwa akatoka pale. Tiwa akabaki mwenyewe pale, anasema Mungu naomba uniangalie na mimi, nisaidie nipate mume kutoka kwako. Mungu, ni kweli nina dada wazuri na nina dada wanaonipenda, lakini nataka niolewe na mimi nijenge familia yangu. Mungu mbinguni nisikie maombi yangu, tafadhali nisaidie na mimi nipate. Nimechoka kushuhudia ndoa za wengine na mimi nipe wangu Mungu. Kuna huyu mdogo wake mwingine anaitwa Kemi na ni mdogo wake wa mwisho, akawa anamuomba pale akamnunulie mayai ya keki, lakini kama kawaida ya last born akaleta uvivu pale, anasema dada, mimi siwezi kwenda kule saa hizi, nimechoka jamani. Dada akaona sio kesi, akatoka mwenyewe kwenda kununua mayai. Wakati anarudi, bahati mbaya barabarani akajikwaa, akaanguka, akaumia mguu. Kwa nyuma kulikuwa na gari likasimama, akashuka huyu jamaa akamuuliza, upo sawa dada, unaweza kutembea? Twende nikupe lift kwenye gari yangu. Kweli Tiwa akakubali lift ile pale, wakaingia kwenye gari. Jamaa akajitambulisha, jina langu ni Daniel na mimi naitwa Tiwa. Wakatambulishana pale, lakini jamaa akasema naomba nisaidie namba yako walau niwe nakujulia hali kuhusu mguu wako huo. Tiwa akampa namba pale, alafu akamwambia nakaa mtaa wa pili tu hapo, nipeleke, kuna vitu na wai. Kweli jamaa akamfikisha home, wakaagana pale, lakini jamaa akasisitiza kwamba atamcheki na kumjulia hali kwenye simu. Mshikaji akaondoka pale. Mida fulani hivi jioni simu ya Tiwa ikawa inaita, akapokea, akauliza nani aliyekuwa anaongea kwenye simu, akasema hii ina maana ukusave namba yangu Tiwa? Oh Daniel, nilisahau jamani, samahani, nitasave sasa hivi, save sasa hivi. Jamaa akamjulia hali pale, akamwambia unaendeleaje na mguu wako Tiwa? Tiwa naye akasema nashukuru Mungu naendelea vizuri sana jamani. Jamaa naye akasema anakwenda Marekani kibiashara zaidi na akirudi atakuja kumjulia hali hapo nyumbani. Wakachukua muda mrefu sana wakiwa wanaongea, wakawa wanaongea vitu vingi, mwishowe wakamaliza pale. Hawa dada zake wakawa wanamuuliza tuambie huyo shemeji yetu nani? Tiwa akasema sio shemeji, ni mtu tu alinisaidia mchana barabarani. Huyu Lizi akakazia pale, anasema haiwezekani awe wa kawaida, kwa jinsi ulivyokuwa unaongea ukiwa na furaha, inaonekana kuna kitu kati yenu. Siku zinaenda, jamaa yupo Marekani lakini simu haziishi kwa Tiwa. Kila siku wakawa wanaongea pale, mpaka wakati Tiwa anapika keki wakawa wanaongea tu na mshikaji akiwa Marekani. Yani wakawa wanajenga mahusiano yao kwenye simu, yani wakawa wanawasiliana kila siku, wanajuliana hali kila siku. Mwezi mmoja baadaye Tiwa yupo sebleni na ndugu zake hawa. Mlango ukagongwa, huyu Lastborn akaenda kufungua mlango pale, lakini akasema huyu mgeni anakuhitaji wewe dada. Amejitambulisha kwamba anaitwa Daniel. Tiwa kwa mshangao akasema wow, Daniel, mbona hajanipa taarifa kama anakuja nyumbani jamani? Daniel akakaribishwa ndani bana. Alipoingia tu ni kama alikuwa anawajua ndugu zake na Tiwa, kwani Tiwa alishamwambia mengi kuhusu ndugu zake kwenye maongezi ya simu. Mwisho hawa wadogo zake na Tiwa wakaondoka pale kupisha maongezi ya Tiwa na Daniel. Wakapiga story pale kama wanajuana kitambo vile, lakini sio kwamba wanajuana kihivyo, ile urafiki wao ulijengwa kiukubwa zaidi kwenye simu. Jamaa akamwambia Tiwa, naomba usiku wa leo tutoke tukale dina pamoja. Tiwa akagoma akamwambia mimi sitaki kutoka. Daniel naye akashangaa kwa nini? Tiwa akamwambia kama unataka dina nitakupikia hapa nyumbani kwangu na utakula hapa nyumbani kwangu. Daniel naye akasema itakuwa poa zaidi, nasubiri huo muda kwa shauku kubwa sana. Akatoka pale. Dada zake sasa wakawa wamekuja pale, wanasema tumeshamjua ambaye huwa mnaongea kwenye simu kwa muda mrefu, yupo vizuri dada. Kweli jioni ilipofika jamaa akaja pale, wakawa wanakula dina, mshikaji anasifia tu chakula pale, wakamaliza wakaosha vyombo pamoja pia, hatimaye wakawa wamekaa sebleni, wakawa wanaongea pale. Jamaa akawa anamwambia Tiwa, tangu nimekuona kwenye macho yangu hujawahi kunitoka kwenye akili yangu, natamani tuwe tunaishi pamoja. Akamalizia kwa kusema nashindwa kukutoa kwenye akili yangu kila mara ninapokufikiria, natamani siku moja wewe unanipikia mimi. Okay, nimekuwa na hofu sana juu yako. Mshikaji akajishtukia pale, akajua basi dili lishaungua hili. Tiwa naye akashangaa, kumbe mshikaji ana mchumba. Kwa aibu mshikaji akasema Tiwa huyu ni mpenzi wangu. Basi Tiwa naye akaitikia pale. Safari ikaanza kwenda kanisani. Baadaye wametoka kanisani, Tiwa na mawazo sio poa, na pia alikuwa hajui simu yake kaiweka wapi. Yaani kiufupi alikuwa kaipoteza kabisa kutokana na msongo wa mawazo alionao. Nyie kuelewa ni bahati jamani, msio mnacheza na bahati. Mkipata watu wa kuwaoa msiwakatalie. Ghafla akiwa ameketi pale na mawazo, mlango ukagongwa pale, akatoka Tiwa kwenda kufungua, akakutana na huyu jamaa, anasema habari yako dada, jina langu ni Segun, ni dereva wa Uber. Ulisahau simu yako kwenye gari langu. Tiwa akashukuru pale na akamkaribisha chakula cha jioni pale. Wakawa wanapiga story pale, jamaa anasema Alikuwa mtu asiyeamini mambo ya dini kabisa, lakini kwa sasa ameamua kubadilika, ni mtu wa dini, na tangu amekuwa mtu wa dini ni matatizo tu kila siku. Tiwa akamwambia usichoke kuomba Mungu atakujibia kwa wakati wake. Wakaongea, jamaa akaondoka pale. Tiwa akawa amebaki pale anasema mwenyewe, Mungu, tangu nimekuomba unipe mume nimekutana na wanaume tofauti tofauti wengi tu, lakini nahisi wao sio chaguo langu, na pia wamekuwa sio watu wenye imani ya kutosha. Nitasubiri wakati ulio sahihi ambapo utanijalia yule aliyekuwa sahihi kwangu. Mwaka mmoja baadaye Tiwa bado yupogo single tu, hajaolewa yani, na leo yupo hapa restaurant anakula chakula. Akaingia yule Daniel wa kipindi kile akamuuliza, Tiwa ni wewe? Wakasalimiana pale wakaanza maongezi sasa. Jamaa akamwambia alipata ajali mbaya sana miezi kadhaa nyuma na hakujua kama ataweza kupona tena katika maisha yake, lakini kuna mchungaji mmoja alikuwa anatembea mahospitalini kuombea wagonjwa, ndipo akaja akamwombea na yeye akapona, na akasema kwa sasa yeye ni mtu anayeamini sana ibada, kwani muujiza aliotendewa na Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana maishani mwake. Tiwa akamwambia kweli ni muujiza mkubwa sana katika maisha yako, pia samani sikuweza kuja kukujulia hali katika matatizo yako. Daniel akamwambia usijali, ila uliniblock Tiwa, pia ulihama nyumbani kwako. Tiwa akasema ndiyo nilikublock, na pia nimehama pale kwa sababu nipo mwenyewe tu, nimehamia kwenye apartment ndogo, kwani Lizi alishaolewa na Kemi yupogo shule sasa hivi. Daniel akawa anamwambia pale Tiwa, bado nimeshindwa kukutoa kwenye moyo wangu na kwenye akili yangu. Tangu kipindi kile sijawahi kukutoa kwenye moyo wangu wala kwenye akili yangu, kwani niliamini ipo siku tutakutana tena tu. Kwa sasa mimi ni mtu ninayeamini Mungu kabisa na ni mtu mwenye dini yangu safi kabisa. Tiwa akawa anasema pale mwenyewe, Mungu nimeamini kweli unajibu kwa wakati wako, na huu nahisi ni wakati sahihi kwangu kabisa, nimempata mtu wa kunioa. Heheya, jamaa kicheko tu. Na huu ndo unakuwa mwisho wa huu unyama unaitwa Finding Me. Ukitaka kuangalia movie hii ikiwa full, link nimekuwekea hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video hii ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tunaziachia. Bye. Tuwe tunaishi pamoja. Akamalizia kwa kusema nashindwa kukutoa kwenye akili yangu kila mara ninapokufikiria. Natamani siku moja wewe unanipikia mimi na uwe unapika kwa ajili yangu, yani uwe mke wangu. Tiwa nakupenda sana tu. Tiwa naye akamwambia kwa hakika hata mimi nakupenda, ila ni vyema tukapeana muda na tukajuana wote kiundani zaidi, na pia tumtangulize Mungu kwanza kwenye mahusiano yetu, kwani yeye ndio kila kitu. Jamaa akasema mimi siamini Mungu na pia hata kanisani mimi sijawahi kwenda. Tiwa akashangaa pale, nini? Daniel akasema ndiyo. Tiwa, nimejaribu kuishi maisha yangu ya kawaida kabisa, sivuti, sinywi, lakini siamini kuhusu dini. Tiwa mlokole wa watu akaona kama alikuwa anakosea kutaka kumpenda mtu asiye kuwa na dini. Akamwambia kwangu mimi Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yangu, na pia asante kwa kuja kupata chakula cha jioni na mimi. Ilikuwa siku njema sana kwetu, ila naomba tu nikuage uende kwako sasa. Jamaa akawa ni kama akatimuliwa pale bana. Baadaye ndugu zake wanamtia moyo tu, naye analalamika, anasema ni mtu mzuri sana, ana moyo safi na ana moyo wa huruma, lakini hana Mungu. Akawa anasema tena Mungu, kwa hiyo mimi na Daniel mwisho wetu ndo kama hivi. Mungu nisaidie nipate mtu anayetambua uwepo wako. Leo Tiwa yupo kakaa akiwa amekaa sebleni, anakuja huyu Lizi akiwa anaimba nyimbo za shukrani. Tiwa akashangaa akamuuliza, lazima kuna kitu kipya, nijulishe na mimi nijue. Lizi akamwambia boyfriend wake amepanga kwenda kumtambulisha nyumbani wiki ijayo, na sio hivyo tu, pia wamepanga mipango ya harusi, yani harusi itakuwa muda si mrefu, watafunga ndoa na huyo boyfriend wake. Tiwa akamwambia mambo si ndo hayo sasa, hatimaye Mungu amekujibia maombi yako mdogo wangu. Sasa ukiwa bado anaongea, mlango ukagongwa pale, akatoka Tiwa kwenda kufungua mlango. Kuna jamaa akaja kulipia malipo ya keki, akauliza wewe ndiye ambaye huwa unapika keki hizi? Tiwa akamwambia ndio. Akasema nazipenda sana jamani, nimekufollow hadi Instagram. Tiwa akamwambia asante, nashukuru sana kwa hilo. Ila mshikaji akaleta story nyingi pale, akasema yeye anafanya kazi benki, lakini pia huwa anaimba kwaya kwenye kanisa moja hivi hapo mjini. Akamwomba Tiwa kama hatojali siku ya Ijumaa waende wote katika kanisa lao hilo. Tiwa kupinga kwenda kanisani tena, si ndio vitu vya Tiwa hivyo. Wakakubaliana muda pale, mshikaji akaondoka. Alipoondoka Tiwa akawa anasema Mungu, huyu wa sasa nahisi ni mtu wa kanisa, je, atakuwa sahihi kwangu? Kweli Ijumaa ilipofika Tiwa akawa amependeza pale kwa ajili ya mtoko kanisani. Muda si muda yule jamaa naye akawa kafika pale. Akamuuliza umeshajiandaa? Tiwa akasema ndio. Sasa kabla hawajatoka akaingia huyu dada mmoja, akasema nakupigia simu zangu upokee, nimekuwa na hofu sana juu yako.
Kaka kasichana kanaitwa Angel, kondakta wa daladala, lakini ni mdogo sana kiumri kwa yeye kufanya kazi ya ukondakta. Hapa kafikisha abiria sehemu husika, lakini ni mzinguaji kinoma. Kama hulimpa hela kubwa, basi usitarajie kabisa chenchi. Kawazingua baadhi ya abiria wakaondoka bila ya kuchukua hela zao pale. Kuna huyu mzee akamganda, hataki kuacha hela yake nyuma. Angel akampanga mzee aondoke asichukue chenji, ila mzee mwenyewe ni kama hazimo kichwani vile, akamkosa ngumi pale. Angel akamwambia, we mzee unajikuta chizi, niangalie mimi vizuri, mimi ni chizi zaidi yako. Huyo mzee alikuwa aongee mengi, mzee akanyanyua gongo lilikuwa chini pale, akamkosa nalo Angel tena. Hapo Angel akaona kweli ishakuwa mbaya tena, huyo mtu ni chizi kabisa. Akamuuliza tu anamdai kiasi gani, kisha akampa na zaidi ya mtoke tu. Kuna huyo mjomba ambaye Angel anamuita Oga Sexy, alikuwa anarekebisha gari akatoka baada ya kusikia Angel anapiga kelele. Akamuuliza nini kinaendelea, nani anakusumbua kwenye himaya yetu? Angel akanyosha kidole kwa mzee kule, Oga Sexy akaunga naye. We mzee, humuoni yule ni mtoto? Unataka vita au unajitia wewe chizi? Wenzio tulianza 90 ujue.
Mzee akampiga jicho, unasemaje wewe? Akaanza kumfuata muonyeshe uchizi wake vizuri. Angel anajua kesi yake na suluhisho kule. Oga Sexy akampita mwendo akasongo mzee. Ikabidi tu sasa wote wakimbie, maana kambi ishaingiliwa tayari. Haya ndo maisha yao ya kila siku. Swali, kwa nini afanye kazi ya kuwa konda katika umri mdogo kama huu, tena mtoto wa kike? Ipo tu sababu ya yeye kuchukua majukumu ya kiutu uzima. Hii ni recap ya A Guardian Angel. Hakikisha umesubscribe kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni Clay Mswahili. Huyo Angel anaishi na dada yake anayeitwa Adora. Ni mgonjwa kwa kipindi kirefu sasa, kiasi ameshindwa hata kwenda kazini. Na kiumri Angel ndo mdogo, lakini kimajukumu ni mkubwa sana. Wazazi wao walifariki miaka kadhaa nyuma, na inasemekana kabla ya kufariki kuna mali mzee aliachaga, yaani kuna nyumba alijenga na pia kuna viwanja vitatu aliviacha, lakini vipo wapi? Maana wasingeishi kwenye maisha ya tabu kama hivi. Usiwaze, twende taratibu tu. Hapa anajaribu kumsihi huyu ambaye ni dada yake anaitwa Adora azingatie dawa na pia azingatie mambo ya misosi na nini ili aishi kwa matumaini. Pia akasema atahakikisha anamnunulia dawa kila zinapokaribia kuisha. Yaani unasikia dada, nitafanya chochote, nitaenda popote pale kuhakikisha na kupambania dada yangu. Haya bana, leo kama kawaida Angel mzigoni, lakini alikuwa kwenye gari ana mawazo tele na machozi yanamtoka. Akaja huyu ambaye ndiye huwa wanafanya wote kazi, akamuuliza, Angel kaka, shida nini? Mbona unalia? Wewe ni kama binti yangu, kipi kimetokea kwani? Angel akamwambia, hebu angalia maisha yangu, angalia hali nilionayo bro sexy. Huu ni muda ilipaswa niwe shuleni, lakini nipo wapi? Nipo huku nazichanga. Na pia Angel anasema wanateseka sana yeye na dada yake, kama hawakuwahi kuwa na wazazi vile, ila kuna mali ambazo baba yao aliziacha na kuna mtu anazitumia kama za kwake, na dada yake ni mgonjwa, asipopata dawa atafariki, na hata akipata hizo dawa si za kumtibu moja kwa moja, ni za kutuliza maumivu tu. Matibabu ya kumtibu moja kwa moja ni mpaka afanyiwe sajari, na hiyo sajari inatakiwa naira milioni 6, na wao maisha yao kula kwenyewe kwa manati. Naira milioni 6 wanatoa wapi? Hizo hela hata kwa macho sijawahi kuziona, nimeishia kuzisikia na kuziandika kwenye makaratasi. Itakuwaje sasa? Tumtafute huyo mtu ambaye ameshikilia mali za mzee wako tukamvuruge. Angel akasema dada yake hataki hivyo kabisa, hawezi kubali wafanye hivyo. Ingekuwa anakubali yeye mwenyewe angeshawavuruga kitambo tu, maana anajijua mwenyewe. Ila anachofia ni maisha ya dada yake, maana siku zinaenda, asipopata matibabu anaweza akafa mazima, na kwa umaskini walionao kumudu hizo hela inakuwa ngumu kwao. Alafu kingine ndio kila kitu kinamtizama yani, na umri wake bado ni mdogo sana kufanya hivyo. Oga Sexy akasema yeye atasimama na Angel, atamsaidia ni kama mtoto wake tu, hivyo maumivu yake anayachukulia kama ni ya kwake. Wakawa wanafarijiana pale. Unajua leo hatujafanya kazi eh? Na pia wiki iliyopita uliona nimelipia ada kwa ajili ya watoto wangu, ila chukua hiki kiasi kidogo kitakusaidia sana Angel kaka. Nenda ukanunue dawa kwa ajili ya dada yako na pia kanunue chakula. Oga Sexy alimzingatia sana Angel, hakutaka kumuona analia kabisa. Pili anatambua juhudi zake na akamwambia atafanya njia yoyote ile ili mradi dada yake apate matibabu tu. Basi makumbato pale, kutiana moyo, machozi mengi muda huo.